Unapochagua kuwa na mshangazi ambaye anakumiliki, unategemea nini? Afu unaanza kulalamika, oh, sijazoea kufungiwa ndani, sijui kukufulia mpaka nguo ya ndani. Jamani, pambaneni vijana, fanyeni kazi, msitake mtelezo. Maanake tabia ya kujikuta unaingia kwenye mahusiano na mwanamke mtu mzima ambaye kidogo angeweza hata kukuleta duniani, yani kwa maana ya kukuzaa, huo ni ukosefu wa nidhamu pia. Unawezaje kumchungulia mtu ambaye ni mtu mzima?
Wanatafutaga laana za ukubwani, wawatafutie watu maneno.
Na hii sio kwa wanaume tu, hata kwa wanawake pia.
Hata kwa wanawake.
Unakuta binti ana uhusiano na mtu ambaye analingana na babake mzazi, ama wakati mwingine kamzidi, ama babu yake, kwa sababu tu yule jamaa ana pesa, anampa maisha mazuri, amempa shortcut ya maisha, badala ya kutafuta kwa jasho, amekuwa akipokea tu na kutumia.
Mwingine babu yake. Babu yake kabisa. Hey.
Kwa hiyo anajikuta anaingia kwenye mahusiano na mtu mzima ambaye amemzidi umri. Alafu kuna mambo yanakuwa hayaendi sawa, anaanza kutafuta mchawi. Kwa nini vitu haviendi sawa? Kumbe kuna laana au razi ambazo unazipata kwa sababu kuna vitu ambavyo unaviona vimekuzidi umri.
Na ni vikubwa.
Wewe unamtazama mtu ambaye ana umri sawa na babu yako, unamtazama sehemu zake za ndani za siri, sio sawa, na bado unamuita baby.
Na bado unamuita baby. Kweli. Hivi unajisikiaje?
Hivi nyinyi wanawake mna nini? Lakini
Unajisikiaje kabisa eti baby, you know.
mimi naongea kwa uchungu kwa sababu ni mambo ambayo mambo yanaosikitisha.
Naona, najua
Yani
mpaka unapata kigugumizi Mariam.
nimetaka mpaka kulia umi.
Pole, naelewa.
Nimetaka mpaka kulia. Yani mambo ya kusikitisha.
Hey, kitoto jamani cha ajabu, kitoto kidogo ukimwangalia yule mtoto, mimi na wewe Mariam tunamzaa yule mtoto, lakini mambo anayoyataka, mambo anayoyafanya, anaondoka na umri wa babake, tena zaidi ya taa babake.
Tuko kwenye kizazi gani? Kaa hapo.
Ni makubaliano.
Zaidi hata ya baba yake. Hapana, kuna makubaliano, alafu kuna namna unaangalia huyu mtu kweli ni saizi yangu. Na kama amekuacha mbali sana, jamani, muwe mnawapumzisha wazee wa watu.
Sasa si maridhiano?
Mnakuja kupata mikosi na laana ambazo baadaye mnatengeneza vizazi ambavyo mnasema jamani, tunashindwa kuelewa huu fukara umetoka wapi.
Maridhiano ya nini?
Jamani, laana za kuchungulia watu wazima.
Hamna, mimi naona tu ni maridhiano. Kama wao wenyewe wameridhiana utasemaje sasa?
Hapana bwana.
Maridhiano ya nini, Treza?
Hapana jamani. Maridhiano wa nini?
Yaani kwenye maridhiano unapata wapi hata nguvu na
Hiyo
Na ujasiri
ujasiri wa kukaa na kuridhiana na mtu mzima?
sasa wewe sikakamua.
Mtu ambaye
ambaye eji sawa na mama yako na saa nyingine amemzidi mama yako. Wewe unajisikiaje?
yaani wewe Treza, ukiniona mimi unatakiwa ukimbie unipokee pochi, au kama kuna mzigo nimebeba unatakiwa upokee, sio uanze kuniambia wow, Mariam, hizo hips.
Umependeza.
Vitoto havina uoga.
Na tena ukikosea natakiwa nichukue na fimbo nikutandike.
Sasa
Au nikukemee.
Yes.
ikitokea nakwambia hivyo unasemaje?
Useme nini? Ndo nakushangaa mtu.
Si ndio inabidi?
Na kukemea kama pepo, shindwa.
Sasa kuna wengine hawakemei, wanaamua tu kusikiliza na kwenda sawa.
Na wewe kwa nini unaendelea? Maana wewe si ndio umeanza kumchokoza. Kwa nini unaendelea? Wewe ushajua huyu mtu mzima kakuzidi umri. Ya nini unaendeleza hizo story?
Kwani kumsifia mtu ni dhambi jamani?
Aha, kuna kumsifia alafu kuna kutaka kuwa naye. Kuna kumsifia ni tofauti.
Kumsifia kwa nidhamu ni sawa.
Haina shida. Hata mimi unaweza ukanisifia, producer leo umependeza. Hiyo ni kawaida. Siku zote hata nikija huwa wananiambia. Lakini kuna kule wewe unakomalia unapambania kombe. Sio, umeelewa? Kuna kusifia na kupambania kombe. Sasa watoto wa siku hizi mnapambania kombe.
Yaani unaona kabisa huyu mtoto anatafuta nafasi.
Unajua hata sisi watoto wa kike, hata watoto wa kike, wacha tuongee na watoto wa kike wa mwaka 2000. Unakuta mtoto mdogo, okay, yule mzee labda akamsaidia tu kitu kidogo. Kwamba labda kuna kahela fulani labda alikuwa amenani amempa kidogo, basi mtoto anaanza makombora. Anaanza kupeleka majeshi yake sasa. Akiamka asubuhi, good morning daddy. Ikifika mchana, good morning.
Wenyewe wanawaita dad.
Sio vibaya.
Tulia sasa. Baada ya pale yule mzee saa nyingine pia jamani naye anahisia. Anaanza sasa katuma VMOG, katuma sijui hivi nini, ndio hapo watu wanapoanzaga. Sasa ushakuwa mtoto mdogo yule mheshimu kama unavyomheshimu babako mzazi.
Yaani kuna rafiki yangu mmoja alinipa mfano halisia kabisa. Yeye ana kampuni. Kwa hiyo katika kampuni si unajua huwa kuna utaratibu pia wa kuajiri pale ambapo inatokea nafasi yoyote kwenye kampuni.
Yeah.
Ananiambia Mariam, inapofika kwenye muda ambao tumetoa tangazo kwamba kuna ajira fulani na watu wameleta maombi, kila msichana ambaye anakuja huwa anakuja kwenye mazingira fulani ya kuleta ushawishi wa kingono, kwa sababu huwa wanaamini kwamba kuna mitego akikuwekea basi utaingia line na yeye itakuwa ni nafasi yake kuweza kupata nafasi ya kazi ambayo imetangazwa.
Kazi.
Cha kusikitisha zaidi, anasema wale mabinti ni wadogo. Unamwangalia binti unasema huyu ni sawa na binti yangu, lakini binti badala ya kukupa heshima kama mjomba, baba ama mtu ambaye umemzidi umri, anaonyesha dalili zote za kujilengesha kimapenzi kwa yule mtu.
Na baba mkubwa, babu.
Na ni kweli alichokisema Umi, Alichokisema Umi yuko sahihi kabisa.
Na anataka mapenzi kweli kweli. Hey.
Visichana, vitoto vya siku hizi havina haya.
Vidogo. Ana haya.
Mtu amempa msaada wa kawaida anaanza kujitengenezea mazingira ya kumuingiza mzee wa watu kwenye mapenzi.
Anajiwe kabisa.
Eti utasikia daddy, wanawaita daddy wenyewe siku hizi. Yaani ukiona tu mtu ana maisha mazuri na anasifia kwamba sponsor wake, ukimwona tu anaitwa daddy, ujue huyo daddy ni mtu mzima, kamzidi umri.
Atavaa nguo, atamfuata ofisini bila taarifa, ataenda na nguo ya kimitego, ataacha kifua wazi kwa makusudi. Kama Mwenyezi Mungu kamjalia nyonyo ataibusti kwa makusudi ili mradi tu ionekane. Mikao anayokaa sasa. Yaani ili mradi tu, yani anamtafuta mzee wa watu dhahma, aingie kwenye matatizo na yeye wala hata hajali.
Na
Mimi naona mimi binafsi naona shida inaanzia pia kwa wao wenyewe
Sio, umenielewa?
kina nani?
wazee, kwa sababu unajua kabisa huyu mtu kaja kavaa nguo ambayo labda ni inambana, yani nguo fulani ambayo ina mitego.
Wenyewe akina nani? We. Hey. Sasa utamwambia ondoka. Utamwambia ondoka, kashakuja kashajilengesha, uko bize na kazi zako pale, uko bize Treza, uko pale unapiga mziki.
Watoe yani kwenye zile nini wanaita zile yale matangazo yao ya kazi.
We. Hey.
Waweke kabisa na utaratibu wao, mtu inabidi uende ukiwa umevaaje, yani unajua
No, Treza.
Kwani hawajui?
Huo ni utaratibu wa kawaida wa kikazi.
Wanajua kila mmoja anapokwenda kwenye interview ya kazi anajua avaeje, atakiwa awe smart na avae nguo ambayo anajua kabisa hii ni nguo ya heshima.
Sasa kama mtu kaja akavaa nguo ambayo imembana imenini inaita ushawishi wa kingono, sinabidi umwambie kwamba wewe ushazingua
Umefeli tayari.
Ndio watoto tena ushampa contact, nipigie mimi ndo mkurugenzi tena, unadhani anakujaje?
tayari, rudi kajiandae tena.
Yeye anajua ukishamwambia mimi mkurugenzi akija ndo anakuja kimkakati.
Na wakienda pale akishajua kwamba jamaa ana position fulani, yeye akitoka nyumbani anatoka kabisa kimkakati. Anajua pale nitatoka na mawili.
Alisha
Nitatoka na mkurugenzi au nitatoka na kazi. Yaani anaenda na mambo haya mawili.
mambo ni mawili.
Kama sijapata kazi, nitaondoka na mkurugenzi.
Anaondoka na mkurugenzi.
Ndo maana
Na mimi siwalaumu, ngoja Treza. Mimi siwalaumu hawa wazee. Kuna vitu wakati mwingine wanakuwa nakosa na wanavimisi. Kwa anajikuta kaingizwa kwenye majaribu na yule mtoto. Kuna vitu fulani alikuwa hajavipata, hajaambiwa muda mrefu. Kuna utani fulani alikuwa hajakutana nao. Unajua kuna vile vitu vya kitotototo pia wanaume huwa wanamisi. Kwa hiyo unakuta kaingizwa kule maskini ya Mungu na shetani naye akampitia wakawa watatu.
Huyo shetani wa rangi gani?
Yeye, yule binti na shetani. Yaani wakiingia huko,
Shetani wa rangi gani? Shetani wa rangi gani? Maana leo tunadili na hawa watoto hawa, tunadili na hawa watoto wa kike ambao wao wanashindwa kukosa heshima na nidhamu na kujua kwamba huyu ni baba yangu, huyu ni babu yangu. Hata kama una hisia zako, hebu ziweke pembeni, jiheshimu kidogo. Maanake sasa hivi watoto wao ndo sifa. Yaani kila mtoto unayemuona ni sifa. Mtoto anatembea na mtu mzima mpaka wewe mwenyewe mtu mzima unamuonea huruma.
Unaogopa.
Wewe unaogopa, unasema Mungu wangu, mbona sisi yani mbona amepitiliza?
Hey, mambo ya kutisha.
Na yuko so comfortable eh? Ukimuona huyo mtoto anavyofanya kwa huyo babu mtu mzima, wewe mwenyewe uliyekaa pembeni unasema ya Rabbi, ni nini hiki jamani, dunia inaenda wapi? Babu naye kakaa katulia, ashikwa ndevu, achezwa sharubu, anaona kama sifa yani.
Ndio.
Sio, umenielewa?
dunia inataka hivyo.
Ah, hamna dunia inataka hivyo.
Hamna mambo, msiingizie dunia bana.
Usisingizie dunia. Nyinyi wenyewe watoto wa kiume pia mna tabia hizo. Nikianza na wewe Treza.
Nimefanyaje?
Mbona kama kuna mambo yake unayajua, kakufanyaje?
Anajua mwenyewe.
Unataka kumwaga mchele kwenye kuku wengi?
Niseme
Sema
Treza naye ana vidalili dalili fulani
vya nini hivyo?
Ngoja kwanza.
vya kutaka watu wazima. Tena ukimwambia anaona sifa, kashikilia na bendera.
So kweli. So kweli.
Ndio maana ametetea hii mada.
Mimi siwezi kukubali, ndio maana akatetea.
So kweli kabisa.
Ana viashiria ambavyo anavyo Treza.
Kwani amekukuta? Maana wewe mtu mzima, mtu mzima gani au wewe?
Hapana.
Kaniona wapi sasa? Kaniona wapi?
DJ na producer wake.
Mimi nikija hapa nakuwa simsifii umependeza bana. Kwa sababu inawezekana hizi kumwambia umependeza imekuwa ni sehemu ya kuwekwa kwenye lile grupu la vijana wengine.
Unajua no, Treza, kuna namna ya kumsifia mtu lakini bado anajua kwamba ni, yani mfano mimi na wewe Treza, yani hakukuwahi kuwa na kitu chochote ambacho kina kiashiria chochote cha uvunjifu wa heshima.
Mtu anaelewa ni kawaida, sifa ya kawaida.
Ndo kama ilivyo kwa Umi pia.
Na mara zote ukija lazima utanisifia, Mariam umependeza, Mariam unatupia, lakini kawaida tu.
Sure.
Lakini sasa Umi kuna vitu atakuwa ameona.
Ananiambiaga tu hivyo hivyo.
Vitu gani Umi kama vitu gani?
Maana nini? We.
Vitu gani?
Unavyoniambiaga unakuja DM. We. Nianze kutoa na siri hapa. Treza, nitakupiga. Nitakupiga.
Au arudi kwenye imani kwanza.
Nitampiga kama simjui.
Wasikilize sauti ya imani.
Jamani, pamoja na yote ambayo tunaongea, nyinyi watoto ambao mnatoka nao babu zetu, jamani tuwahurumieni babu zetu, wahurumieni baba zetu. Tunajua mna mitego mingi, mna mambo mengi, lakini kuweni na huruma na muwe na imani. Pastor Niki Shaboka yuko kwa ajili yako wewe ambaye sasa imani yako imeenda mbali kabisa, imepotea, haipo, na mwisho wa siku unapoteza mpaka ule utu wa kusema kwamba Mimi bwana, kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya mpaka ukautoa kabisa ule utu. Sasa bwana, tunatakiwa turudi kwenye imani, na maneno huwa yanaponya wakati mwingine, na si wakati mwingine tu. Unaposhiba imani, basi kuna maneno ambayo lazima yatakuponya. Pastor Apostle Niki Shaboka kupitia 92.1 Crown FM kuanzia saa 7 kamili za usiku mpaka saa 10 alfajiri yuko hapa anatoa neno la uponyaji.
Okay.
Unasubiri nini? Kikubwa ni kwamba ni wewe kuendelea kusikiliza na kufuatilia 92.1 Crown FM kuweza kupata huo uponyaji. Yawezekana tukapunguza hili janga la watoto wengi wa 2000 wakaacha kutoka na mababu zao, wakaacha kutoka na baba zao, yani wakawa na ile imani na utu, wakaona jamani huyu mzee tusimnyonyoe sana mpaka tukamnyonya mpaka damu.
Mbona kumnyonyoa?
Maana watu wanamnyonyoa mtu mpaka wanamtoa mpaka damu. Kupitia hili neno tu la Apostle Niki Shaboka, naamini tutawarudisha kwenye mstari ambao umenyooka.
Majirani hawajakaa kimya, wana neno hapa jamvini. Maha Saidi anasema dada Mariam, kweli hizi zama, maana kabisa mimi bora niwe single kuliko kuwa na mwanaume umri wa baba yangu, siwezi kabisa, bora nife hivi hivi. Amani Mkonde anakubaliana na Treza, anasema bana, kweli haya mambo ni maridhiano. Mudi HB kumradhi, anasema huko ni kuporomoka kwa maadili. Vijana wengi wa sasa wanapenda mteremko, hivyo wanaona bora wafanye chochote ili mradi wapate wanachotaka. Aristidis Tairo anawafuatilia kutoka Kimara, Dar es Salaam. Mpe hai DJ Treza anamkubali sana. Lakini Mudi HB anasema hao watu wazima pia wana makosa tena makubwa. Unatembeaje na binti wa rika la mtoto wako? Leo hii unakuta mtu mzima akipita kabinti utasikia anapiga mluzi, njoo mtoto mkali. Amani Mkonde anasema safi sana Treza, una akili. Kama mtu kavaa vibaya aishie getini, ile ambayo Treza alisema kwenye interview ya kazi.
Okay.
Ila kuna vizee vingine vinapenda vitoto, lakini ni kujiheshimu tu pia, maana ukiwa unajiheshimu sidhani kama utakubali kutembea na mbaba umri wa mzazi wako. Anasema mimi bwana siwezi kukubali kabisa.
Tunatakiwa tuwe na hofu ya Mungu wakati mwingine jamani.
Anthony Moses anasema akitosi bwana, eti unamchunguliaje mtu mzima kweli? Kwa sababu haya mabalaa yanaanzia kwenye kuona vitu ambavyo hutakiwi kuviona.
Mikosi ndio inaanzia huko.
Mikosi hiyo unabeba.
Usiseme sijui nimetupiwa kitu, sijui nimepita barabarani. Hapana, mikosi ndio inaanzia huko.
Hapana.
Laana zinaanzia huko. Unajikuta una laana kizazi mpaka kizazi, kumbe kuna mambo uliyafanya ambayo hukupaswa kabisa kuyaona kutokana na umri wako.
Kabisa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.